Uongozi wa kanisa la Pentekoste Christian International umeiomba serikali kutatua mgogoro wa ardhi uliopo baina yao na majirani wa eneo hilo ambao wamekuwa wakilalamikiwa kuvamia eneo la kanisa hilo.
Akizungumza mbele ya mwakilishi wa mkuu wa wilaya Dodoma ambaye ni afisa tarafa wa Dodoma, askofu wa kanisa hilo Thomas Kiula amesema kuwa historia ya eneo hilo na upimaji wa ardhi uliofanyika awali unaweka wazi usahihi wa mipaka na ukubwa wa eneo hilo tofauti na ilivyo hivi sasa. Aidha, ametoa malalamiko yao juu ya kusogezwa na kuondolewa kwa uzio wa eneo hilo ambapo lipo pembezoni mwa barabara.
Mkurugenzi wa jiji anaitambua mipaka ya asili. Kwa hivyo tunataka irudishwe mara moja, kwa sababu ulikuwa ni uzio ambao vitu vya uharibifu haviingii. Sasa pamekuwa wazi, kila kitu kinaweza kuingia, na hapa tulishawahi kutokewa na wizi wa viti. Tumeona tumeonewa sana na tumenyanyaswa sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaamini kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataisikia hii na vyombo vya haki za binadamu wataisikia hii na haki yetu ipate kutendeka.
Naye mwenyekiti wa zamani wa mtaa wa Mtakuja ambapo kanisa hilo linapatikana, Bwana Isa Abdi amesema awali upimaji uliofanyika na kutoa hati miliki ulionyesha kuwa eneo hilo lilikuwa chini ya taasisi hiyo ya kanisa.
Kwa hiyo eneo kama hili la kanisa, mimi ninalolifahamu ni jinsi lilivyo, lilikuwa halina nyumba nyingine zaidi ya kanisa. Kama kulikuwa na kiwanja kingine ndani ya kanisa, hiyo ni kitu ambacho nakishangaa, kwa sababu mimi kama mwenyekiti sikuona mtu yoyote ndani ya kanisa amejenga nyumba ya kanisa kwenye kanisa.
Mwenyekiti wa mtaa huo Hemedi Suleiman akitoa ufafanuzi mbele ya uongozi wa wilaya juu ya malalamiko hayo amesema kuwa hatua ya kwanza ya upimaji ulifutwa na aliyekuwa waziri wa ardhi William Lukuvi, hivyo kutoa agizo la uhakiki na kuwataka wananchi kurudi kwenye maeneo yao ya asili.
Kwa maagizo ya Mheshimiwa aliyokuwa waziri wa ardhi, kulingana na changamoto za ardhi ambazo ziko katika mtaa wetu, zoezi la kwanza lilifutwa na lilitangazwa pale hadharani. Mikutano ilifanyika. Kwa wale wenye simu kubwa waingie kwenye YouTube waandike Lukuvi Atinga mtaa Mtakuja, pale maelekezo yapo. Si nimeeleweka? Zile habari huwa hazifutiki kwenye mtandao. Kwa hiyo ramani ya zamani ilifanyeje? Ilifutwa, ikatandikwa ramani mpya. Na ramani mpya, kila mwenye eneo lake la asili hapa, hakuna ambaye amekosa eneo wapi hapa. Na huo ndio ukweli. Orodha tunayo ya watu wote, na yule mwenye changamoto afike ofisini kwetu, sisi tutatoa maelekezo. Ninachokumbuka mimi kichwani kama kipo sawa sawa, kama takosea, kama wananchi mtanikumbusha. Watu mbadala hapa kwetu kwa maelekezo tuliopewa hawazidi watu 4.
Kwa upande wake, afisa tarafa wa Dodoma Bi Zainabu Isa ambaye alimwakilisha mkuu wa wilaya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Sheikh Mweri amesema baada ya wataalamu ambao ameambatana nao kufanya tathmini wamebaini jambo, hivyo wataenda kuandika andiko ili maamuzi yaweze kufanyika. Aidha, amewataka viongozi hao wa dini pamoja na serikali ya mtaa wa Mtakuja kukaa chini na kutafuta suluhu ya mgogoro huo kwa amani, na iwapo watashindwa basi hatua nyingine zifuate mkondo.
Maelekezo yatatoka, mara kwenye utoaji wa taarifa lazima kunakuwa kuna mapendekezo yake. Kwa mapendekezo tutayatoa pale, nakala itakufikia na nakala itaenda paka ofisi yenu ya serikali, kwa mtendaji wa mtaa, itakwenda paka kwa mtendaji wa kata.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kote mliko nakilisha zitafika.
Sawa.
Baada ya hapo sasa yale mapendekezo yatakapokuja, ukiona haujaridhika nayo yale mapendekezo, unachukua uamuzi wa kwenda wapi? Mahakamani. Mapendekezo yakishatoka ukaona hujaridhika nayo, unachukua maamuzi ya kwenda mahakamani ili sheria sasa ifate mkondo.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa hiki kinachoonekana hapa, mimi nina imani kabisa kwa viongozi mlioko hapa, hii timu mkikaa chini ili suluhu inaisha. Sielewi ni kwa nini hamjataka kukaa nyinyi chini.
Selemani Kodima, Dodoma TV. Dodoma TV, Chilihamonga.